Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Katika zama za ujahilia kulikuwa na bwana akijulikaniwa kwa jina la Hatimu Tai. Hatimu Tai kilichompatia umaarufu akajulikana zama hizo, na mpaka Uislamu ukaja bado yuajulikana jina lake, na mpaka leo hii jina lake bado lajulikana. Kilichompa umaarufu ni ukarimu wake. Alikuwa ni mtu akitoa sana, alikuwa ni mtu karimu daraja ya mwisho. Wenye kupiga mfano hupiga wakasema, lau utakuwa uko kwenye vita ukawa wewe wapigana na huyo Hatimu Tai, umemshikia upanga, amekushikia upanga, kisha ukamwambia nipe mimi huo upanga wako, atashindwa kujizuia na kukunyima, atauchukua akupe, na ilhali utamuua nao, lakini atakupa kwa ile daraja ya ukarimu na utoaji aliokuwa nao. Lakini huyu bwana alikuwa na mke akiitwa Halima. Halima alikuwa ni tofauti na mumewe 100%. Alikuwa bakhili daraja ya mwisho. Kilichoko mkono huu hakiendi mkono huu. Shilingi 10 zikiwa mfukoni hawezi kuzitoa kuzihisabu, kwa kuchelea wakati nazihisabu moja isijekaanguka nkaikosa. Alikuwa bakhili sana. Ulifikia daraja ubakhili wa Halima, anapochota samli ili aitie kwenye mchuzi, pia mkono humtetema, ukawa watetemeka mkono kwa kujiona yuatia samli. Basi hapo hapo utatetemeka mpaka ataitia kidogo, hataitia yote. Mumewe akaona kwamba chakula si kitamu, mchuzi hauna ladha. Akichunguza akajua ni ule ubakhili wa mke wangu. Akaamua kumfunza mkewe, akamwambia maneno ambayo hayana ukweli, lakini yeye alimwambia zama hizo. Akamwambia, mke wangu, watu wa zamani walikuwa wakisema kwamba mwanamke anayetia samli kisawasawa katika mchuzi anaompikia mumewe, basi kiasi anavotia ndio kiasi anavyoongezewa umri, kiasi anavotia ndio anavyoongeza katika maisha yake. Kwa hiyo mke wangu, mimi nataka upate maisha marefu, tia samli. Mke akabadilika, akawa yuaitia samli inavyotakikana ili apate kuongezewa katika umri wake, na hivyo hivyo akajizoesha mpaka mwisho ikawa amezoea mpaka kutoa, amezoea mpaka na yeye ni karimu kama mumewe, kwa kule kujizoesha kutia samli na yale maneno aliyoambiwa na mume wake. Sasa kisa hichi chanifanya mimi nijikumbushe, nikukumbushe na wewe kwamba kule nyumbani sisi tuna mama zetu, tuna dada zetu, tuna wake zetu, tuna mashangazi, tuna mahalati, na twajua kwamba kuna vitu ambavyo nyumbani vimezidi. Kuna wenye nguo zisovaliwa, kuna vyakula visivyoliwa, kuna vinavyoliwa vikalala na bado ni vizuri, kuna vitu vilivyozidi tele ambavyo havihitajiki. Tuwafundisheni hawa wanaotuhusu ukarimu, tuwafundisheni kutoa, tuwafundisheni upaji, tuwafundisheni kuwasaidia wasionacho, ili na wao pia wapate kuwa na mkono wa kutoa na mkono mwepesi unaosaidia wasiojiweza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.